Bwana msikilizaji, mambo yanazidi kunoga kwenye huu mzigo mtamu wa kuitwa Dangerous Twins kutoka kwake Bidada Lisa Mwala. Mimi naitwa Ankojay Simulizi. Sasa bwana, katika sehemu iliyopita, yani katika sehemu ya pili, msikilizaji, tuliishia pale ambapo Vienna anapewa taarifa ya kwamba kwenye hiyo nyumba ambayo anaishi tayari imekwisha kuuzwa na imeuzwa na dada yake ambaye ni Viola. Kwa sasa Vienna hana pa kwenda. Lakini sio tu hana pa kwenda, je, maisha yake yatakuwaje mara baada nyumba ambayo alikuwa anaitegemea kusikia kwamba imeuzwa na dada yake ambaye ni Viola? Kisanga ni kizito kweli kweli. Ni afadhali Vienna angekuwa na mwanaume, angekuwa na mpenzi, angesema akajishikize huko kwa mpenzi wake. Lakini mbaya zaidi hana hata hayo mahusiano. Na ndio maana mimi Ankojay huwaga nawasisitiza sana ndugu zangu, jamani, mdeti, muhakikishe mpo na wapenzi wenu. Yanatokea kutokea kama haya, unakimbilia kwa mpenzi wako unajihifadhi. Sasa huyu bidada Vienna hana mchumba, hana mpenzi, ataishi wapi? Nyumba tayari imeshauzwa na dadake, yani pacha wake Viola. Mambo ni mazito. Bwana, karibu sana msikilizaji katika hii sehemu ya tatu tupate kujua nini hasa kilichoweza kuendelea. Hii inaitwa Dangerous Twins. Ankojay mimi niko na nyinyi mashabiki zangu, matwins zangu, mashemeji zangu, mama hivyo hivyo. Karibu. Nye acheni tu, acheni. Dadangu Viola, mnajua kwamba sikuamini kabisa kwamba Viola anaweza akanifanyia haya aliyokuwa amenifanyia. Kweli dadangu Viola, yeye wa kuuza nyumba kweli? Nikasema hapana, mimi hapa sitoki. Hata hao polisi waiteni, lakini mimi hapa sitoki. Hii nyumba ni ya marehemu mama, alituachia wote wawili, mimi na dadangu Viola, na wote tuna haki sawa. Anauzaje bila mimi kuweza kunishirikisha? Mnakuja kunifukuza kama kitu gani sijui. Mimi hapa sitoki. Iteni hata polisi, mimi sitoki. Msikilizaji, nilikuwa nikiongea hayo huku machozi yakinitoka. Nilikuwa nikilia. Nilikuwa siamini kama dada Viola anaweza akafanya kitu kama hiki. Sasa shoga yangu Helena akasema, Vienna, mpigie kwanza simu dadako Viola, mpigie simu. Nikasema mimi ameniblock. Hata kama nikimpigia siwezi kumpata. Hebu sikiliza, mimi nina namba mpya. Nina uhakika hana namba yangu. Hivyo shika hii simu, mpigie dadako. Mpigie. Kweli msikilizaji, nikachukua simu nikampigia dada Viola. Simu iliita kisha kapokea. Nikaambia dada Viola, najua hutaki kunisikia, ila kwa hili Viola tutafika mbali. Huwezi kuuza nyumba ya mama alafu mimi nikafukuzwa. Nitakushtaki na hapa mimi nishasema sitoki. Sasa wakati namwambia hivyo dada Viola, dada Viola akasema, oh, hilo ndo muhimu sana kwako, si ndio? Hivi unafikiri kwamba mimi nina shida sana na wewe? Iko hivi, sitaki kushare kitu chochote na wewe. Nimekulea kwa muda mrefu sana, nilikuwa nahangaika kutafuta pesa na kuletea unakula, tuna hiyo nyumba tuliachiwa wote najua. Sasa nimeiuza kwa sababu nahitaji pesa ya kuanza maisha na kupata matibabu ya kisaikolojia ulionisababishia wewe baada ya kumuua mtoto wangu. Au unataka kuniua na mimi? Na nikwambie tu, nyumba imeuzwa kwa bei nzuri tu. Kuna mtu anakuletea nusu ya pesa na mkataba wa hiyo nyumba, ikionyesha kabisa ya kwamba mimi sina roho mbaya na wewe. Upo kijuso, chukua hiyo hela, shauri yako, kaanze maisha yako mbele safari huko. Tena kajitegemee bila ya mimi, kwa sababu mimi sitaki kushare kitu chochote kile na wewe. Unanisikia wewe? Natumai hii simu yako ya mwisho kwangu, koma kunitafuta mbwa mmoja wewe. Alafu nilitaka kusahau wewe Vienna. Vitu vya ndani hivyo vyote nimekuachia, pia sina shida navyo, paka shume mkubwa wewe.
Dadangu Viola mara baada ya kumaliza kuniambia hayo maneno aliikata ile simu. Nye nilishiwa pozi. Maana dadangu Viola alipiga kwenye mshono pale pale. Na vile nilikuwa nimeweka loudspeaker, Helena alisikia kila kitu. Helena akanikumbatia, akaniambia dia pole. Nikasema asante Helena. Lakini mimi sikupenda kabisa hii nyumba ya mama iuzwe. Hapa ndo nyumbani. Ndo kitu pekee ambacho mama alituachia. Leo hii tunaenda kuwa wageni wa nani? Kwa maana hiyo sisi tunakuwa hatuna kwetu. Aise, nililia lakini sikuwa na namna. Tuliingia ndani na Helena kimya kimya, tukaanza kufunga pale nguo zetu. Mara akaja mkaka na pikipiki. Wale sasa waliokuwa wamenunua nyumba wakatuita pale, nikaenda. Akanipa begi la mgongoni na kisha akasema maelezo yote yapo ndani ya hilo begi. Nikamwambia okay sawa. Nilirudi chumbani nikafungua lile begi, kulikuwa kuna pesa nyingi sijapata kuona nyie. Na pia kulikuwa kuna mkataba, kopi ya mauziano. Tukahesabu zile pesa mimi na Helena. Kweli ilikuwa ni nusu ya bei aliyokuwa ameiuza hii nyumba. Tulimaliza pale kufunga nguo zetu, nikaomba nije nitoe vitu kesho yake kwanza, kwa sababu inabidi mimi nitafute sehemu ya kuishi. Wale watu walionunua ile nyumba wakaniambia sawa, kesho asubuhi tu uwahi kuja kuchukua vitu vyako humu ndani. Nikasema sawa. Kwa sisi hapo mimi na Helena tuliita usafiri. Ukaja tukaenda lodge kwanza, mimi na shogangu Helena. Tulifika kule tukakaa sasa kwa ajili ya kujadili tunafanyaje. Shogangu Helena akaniambia dia, mimi nafikiri tuhame huku Moshi. Tuhame kabisa, twende Arusha tukaanza maisha huko Arusha. Kwa pesa hiyo tutapanga nyumba na kuanza biashara. Mimi utakuwa kama vile umenikopea, nitaanza yani sijui nitakwambiaje. Yaani taratibu taratibu tu my dear, kila kitu kitakaa sawa. Maana huku naona kabisa nyota zetu hazipo huku Moshi. Au unasemaje shogangu, tubadilishe mkoa tuhame? Helena aliponiambia hivyo nikamwambia Helena, hilo ni wazo zuri sana. Hebu tukajaribu maisha katika mkoa mwingine. Sababu pesa tunayo ya kuanzia. Nye. Sasa nikamuuliza Helena, vile vitu vya ndani ya nyumba tunafanyaje? Tunasafirisha tukaanze navyo maisha ama inakuwaje? Bora tufanye hivyo, tuvisafirishe. Ili tukifika kule Arusha tusianze upya shogangu kununua vitu vya ndani. Nikasema sawa. Kwa tuliongea mimi na Helena tukapanga ya kwamba tutafungua ofisi ya upambaji na upishi, na vile tulikuwa tumesomea hayo mambo basi tutaishi tu vizuri huko tuko Arusha. Kwa tukakubaliana hivyo. Tulikaa pale tukiongea mambo yetu mpaka majira ya jioni, na hatukutoka hii siku wala nini. Tulibaki tu ndani. Tukapiga simu kwa mhudumu akatuagizia chakula, tukala, tukaendelea kupiga story. Mida ya saa 4 za usiku tulikuwa tayari tumeshasinzia, mara mlango wa chumbani kwetu ukagongwa. Wote kabidi tuamke. Helena akamuuliza yule mgongaji. Kwanza kabla amuuliza yule mgongaji akaniuliza mimi, akaniambia, "Wewe Vienna, uliagiza chochote kitu?" Nikamwambia hapana, mimi sijui nani wewe anayegonga. Sasa tukiwa tunaulizana, mlango ukagongwa tena. Jamani, sasa atakuwa nani anatugongea mlango? Nikamwambia Helena hata sijui, ngoja nikaone. Hapo nikaamka nikaenda kufungua ule mlango. Ile nafungua mlango nikakutana uso kwa uso na mtu alikuwa amevaa mask usoni, yani kama ninja. Yani ameziba sura yake. Nikataka kufunga ule mlango lakini nilisukumwa. Yule mkaka sijui akaingia kwa nguvu, maana alikuwa amejazia, ni mwanaume, kavaa mavazi yote meusi kuanzia juu mpaka chini. Kuanzia sweta la mikononi, sweta kwanza alikuwa amevaa la mikono mirefu, kofia alikuwa amevaa usoni, ni kininja ninja, suruali nyeusi, pia gloves nyeusi, yani kama li ninja fulani hivi. Nikataka kupiga kelele, akatoa bastola. Akasema, "Shh, nendeni kwenye kona ile pale haraka sana." Nyi aliposema hivyo tuliogopa mimi na Helena, tungefanya nini? Tulibaki tunatetemeka, tukaenda kujikusanya kwenye kona pembeni ya kitanda hivi, tumejikunyata kama vifaranga vya kuku vilivyoachwa na mama yao. Yule mtu alipiga mruzi, wakaingia pale wanaume wengine wawili. Wote wamevalia manguo meusi meusi tu. Wakaanza pale kupekua yale mabegi yale, huku yule mmoja yule alikuwa ametushikia sisi bastola alikuwa ameendelea kutuweka sisi chini ya ulinzi. Wengine wanapekua mabegi, wakakutana ile begi lenye pesa.
Wakaoneshana kwamba begi ni hili hapa. Wakafungua wakatazamana. Walipomaliza kutazama lile begi wakaambiana pale, tuondoke, tuondoke, tuondoke. Wawili wakatoka mule ndani. Mmoja alinishika akanivuta. Alianza kunipiga. Nililia huku nikimwambia, kwa nini mnanifanyia hivyo? Mmeshaniibia sasa, kwa nini mnanipiga? Nimewakosea nini? Sasa wakati mimi nalalamika, Helena alikuwa ameingilia kati akamrukia yule mkaka. Akamrukia yule mkaka. Helena akawa anasema, kwa nini unampiga sasa? Mbona nyinyi wakatili hivyo? Kama mnataka kutua tuweni basi, anzeni na mimi mniue, sina cha kupoteza, niwafuate tu wazazi wangu. Ila rafiki yangu naombeni mumwache. Mnafikiri nyie mtakuwa hivi milele? Mtakamatwa na mtakamatwa tu na mtafia jela, majambazi wakubwa nyie. Sasa hapo Helena anafoka anamfokea yule mkaka. Na hapo alikuwa ameshamrukia yule mkaka. Alikuwa anamzuia asinipige mimi. Lile lijambazi sasa, nitumie tu lugha ya lijambazi, likamsukuma Helena. Helena chini. Yule jambazi akaanza kumpiga mateke Helena, na mimi nikaingilia kati. Akaanza kutuchangia sasa. Tulilia mno. Tulianza kupiga kelele, tulikuwa tumeshachoka, si ana bastola. Atuue sasa. Yaani watuibie na watupige. Yule jambazi alitupiga sote wawili, yani mimi na Helena. Tulijitahidi kumkabili lakini tulishindwa. Yule ni mwanaume. Alivyoona kelele zimezidi, sisi tulikuwa tunapiga kelele, akaondoka mbio mbio. Kitendo cha yeye kutoka tu, wateja wengine waliolala vyumba vingine wakatoka pale wakaja wakasema, nini jamani, mbona hivyo nini? Tukasema tumevamiwa, tumeibiwa na tumepigwa na watu waliovaa maski usoni. Mara mhudumu akasema, washenzi nyie, semeni ukweli. Kwa nini mmepigwa? Na tumewaambia ondokeni hapa haraka, ondokeni. Hamwezi kuja kuvunja maadili kwenye loji yetu. Sasa wakati mhudumu anazungumza hivyo, kuna mteja mmoja pembeni akasema, jamani, mbona tuelewi nini kimetokea? Mbona palikuwa kimya, shida nini jamani? Yule mhudumu sasa, sijui alikula njama hata sielewi. Yule mhudumu akawa anasema, hawa dada walikuja kuomba chumba wakasema ni ndugu. Sasa kumbe wana mahusiano ya jinsia moja. Wakawa wanapiga makelele wakati wanafanya uchafu wao. Ndio mlinzi hapa amewafuata kuwafukuza. Wameleta kiburi, amewapiga. He. Si mpaka tukashangaa. Yaani mimi na Helena tukabaki tunashangaa. Nikamwambia yule dada, nikamwambia yule mhudumu, nikamwambia yule dada, muogope Mungu. Wewe, sisi tumevamiwa na tumeibiwa pesa. Wewe unasema maneno kama hayo? Sasa hapo wale wateja wengine hawakutusikiliza kabisa. Ndio kwanza walianza kutushambulia na wao. Na vile tulikuwa tuna vitenge tu, tulikuwa tunajisikia joto hiyo siku. Kwa hiyo tulilala na nguo ambazo ni za ndani tu. Na hapo ndo kabisa ikaonekana kabisa mimi na Helena tulikuwa tunafanyaje? Tunashiriki mambo ya jinsia moja. Nyie tulipigwa picha pale kwenye simu za watu na kisha tukabebeshwa pale na mabegi yetu, tukafukuzwa nje nje. Hatuna hata mia hapo na hatujui hata twende wapi. Tulijitahidi kuvaa nguo na kisha tukaanza sasa kuondoka. Lakini mimi na Helena tulikuwa tunalia. Nilimkumbuka sana mamangu. Sikujua ni kwa nini mikosi mimi inaniandama kila kukicha. Sasa hivi sina hata senti 100, sina. Haya, tunaenda wapi? Helena naye alilia sana, alilia sana maskini ya Mungu. Sana. Tena yeye ndo alikuwa anaongea kabisa akisema wazazi wake wangemchukua tu na yeye. Kiukweli nilimuonea sana huruma. Nilimkumbatia Helena nikamwambia, Helena rafiki yangu, Mungu ni mwema. Mungu atatupigania, tusilie. Nilimfariji Helena kwa maneno mazuri na nikamwahidi ya kwamba nitakuwa naye mpaka siku ya mwisho wa uhai wangu, maana yeye ndiye ndugu pekee niliyebaki naye. Na nikamwahidi nitamlinda na kumtunza na hataweza kupitia tena hili. Helena akasema asante. Helena naye akaniambia, Vienna, nitakuwa na wewe siku zote. Hapo Helena akauliza, sasa Vienna tunafanyaje? Nikamwambia kiukweli kwanza mpaka sasa sijui tunaenda wapi. Lakini tutauza vitu vya nyumbani na kisha tutaenda Arusha kama tulivyokubaliana. Mpango wetu wa kwenda Arusha ubaki vile vile. Helena akasema sawa. Nikamwambia Helena, ila muda huu tuende kwanza tukatafute sehemu tujibanze mpaka kukuche. Helena akasema sawa. Kwa hiyo tulitembea mpaka kwenye kibaraza cha nyumba fulani hivi ilionekana kama vile haishi mtu. Tukakaa pale kwenye kile kibaraza. Shogangu Helena akasema, Vienna, hivi unajua yule mhudumu wa ile lodge anaujua mchezo mzima na inawezekana yeye ndiye katuchora mpaka imefika stage tumeibiwa. Kwanza yule mhudumu unaona alivyotugeuzia kesi. Nikamwambia Helena, hata mimi nimeliwaza hilo pia. Ndio hivyo. Ni kama wale watu walikuwa wanajua nini wanatafuta. Hivi Vienna, unaonaje twende polisi?
Maana yule dada mhudumu anajua kila kitu. Yule akibananishwa vizuri polisi atasema ukweli wote. Nikamwambia my dear Helena, tukienda polisi tutasemaje sasa? Na wakati tumeshapewa kesi ya mahusiano ya jinsia moja na tumepigwa picha my dear, na wamejua kabisa kutuharibia hali ya hewa. Tukienda sisi huko ndo tutapelekwa jela kabisa shoga yangu. Maana mhudumu yule ana mashuhuda wengi. Nisikilize Helena, mimi namwacha tu Mungu. Tutaanza upya, Mungu atatupigania Helena. Usikate tamaa. Hapo nikawa nampa moyo Helena. Helena akaniambia, Vienna, nimeumia sana. Imeniuma sana jamani. Nyumba ya mama yako imeuzwa. Haya na haya tena yanatukuta tena. Nikaambia Helena, najua rafiki yangu, hata mamangu huko aliko hataweza kukaa kimya. Tumwachie tu Mungu. Basi Helena akaniambia basi mpigie basi dalali kuhusu kuuza vile vitu. Nikamwambia kweli, ila atakuwa hajalala kweli maana saizi ni usiku. Helena akaniambia bwana mjaribu bwana, mpigie wale madalali bwana we. Basi kweli nikapiga simu kwa dalali. Dalali kweli akapokea, tena akiwa yuko kwenye kelele nyingi sana. Lakini akatoka pembeni. Uzuri tunafahamiana. Kwa nikaongea naye huyu dalali kuhusu biashara. Dalali akaniambia kesho anaenda kubeba vitu na kupeleka kwake. Kuna ambavyo atanilipa, yani atanilipa kabisa maana wateja wanataka sana vitu. Na alikuwa anawatafutia na vingine anatafuta na wateja na vitu kama hivyo. Nikamwambia okay sawa, yote sawa, mimi nachohitaji tu hela, vile vitu viuzwe. Unilipe wewe, ukatafutie wateja, yote sawa, mimi nachotaka tu hela. Kwa tukajilaza pale mimi na shoga yangu pale kibarazani, mimi na Helena, na usingizi ulitupitia kabisa. Nyie tulikuja kuamshwa na mlio wa mbwa. Mbwa alikuwa kibweka. Kuamka hivi kumbe kulikuwa kumeshakucha, ni kama ilikuwa ni majira ya saa 1 hivi kasoro. Nilitazama alipokuwa amelala Helena, Helena hakuwepo. Mabegi hayakuwepo. Mpaka simu sina kabisa. Yaani nilikuwa niko peke yangu, niko tu na nguo za mwilini tu. Ilibidi niite Helena. Helena, nikawa naita sasa, Helena yuko wapi? Mbona nimeamka mimi mwenyewe? Niliita lakini hapakuwa na mwitikio kabisa. Mpaka nikajiuliza imekuwaje tena? Helena yuko wapi? Sasa nikawa najiuliza, nikasikia mbwa anabweka pembeni ya hile jengo tulilokuwa tumelala. Nikaamka nikazunguka hivi, ndo namuona sasa Helena amelala pale na mbwa anabweka pembeni yake. Nikamsogelea nikaanza kumtikiza hivi, nikamtikiza, Helena alilala fofofo mpaka na koroma. Nilimtikiza sana huku namuita, ndo akashtuka. Kushtuka hivi macho yamemtoka. Tena macho yamekuwa ni mekundu. Akasema Vienna, nikamwambia wewe my dear, hebu amka wewe, ulalaji gani huo? Oh, nimeamka, kuna nini? Nikamwambia ona ulipolala. Imekuwaje umelala huku? Hapo Helena naye akatazama huku na huko tena kwa mshangao. Akaanza kuniuliza mimi tena, hii Vienna imekuwaje? Mbona tulilala kule? Nikamwambia hata mimi mwenyewe sijui. Hebu amka basi kwanza. Kwa hapo nikamsaidia kunyanyuka, tukarudi pale tulipokuwa tumelala. Akaniambia mabegi yako wapi? Nikamwambia my dear, mimi nimeamka nakuta hapa peupe na wewe haupo. Nimeanza kukuita wewe, nimeanza kukutafuta wewe na sio mabegi. Kwa hiyo mimi ndo nilitakiwa nikuulize mabegi yako wapi? Mungu wangu, Vienna tumeibiwa au ni nini? Imekuwaje? Mbona mimi nipo kule sasa nimelala kule? Nikamwambia sijui. Hata mwenyewe nashangaa my dear, hakuna begi, hakuna nguo, hakuna hata simu rafiki yangu. Tulilala kama wafu. Ni wazi tumeibiwa shoga yangu. Inaonekana tulipuliziwa dawa. Hapo Helena akaanza tena kulia. Anasema, "Ee Mungu, tumekukosea nini? Nini ambacho tumekukosea mpaka unatuadhibu mfululizo kiasi hiki? Kwa nini sisi?" Hasa hapo mimi ikabidi nimbembeleze Helena. Nilimbembeleza na nikamwambia, "Hebu Helena jikaze. Tutembee mpaka nyumbani. Ni mbali lakini Helena tutafika. Sasa hivi bado ni mapema, jua hakuna wala haina haja kuweza kulia. Ndio imeshatokea sasa, ukishalia mabegi ndio yatarudi." Sasa namuuliza hivyo, Helena akaniambia, "Wewe Vienna, wewe unawezaje kujikaza na juu yote matatizo yanayotukuta? Mbona ni makubwa mno yanayotukuta?" Nikamwambia, my dear, hata kama nikilia siwezi kubadilisha kitu. Yaani inabidi hapa tuwe tuna akili sawa. Hakuna tena haja tena ya kusema tulie, tukishalia what next sasa? Inabidi tujikaze. Nilipomwambia hivyo Helena, Helena akasema sawa. Kwa basi tulianza safari ya kule kwa dalali. Tulitembea mno. Tulitembea mpaka tukafika, tuko hoi. Tuko hoi sana. Tulifika kwa dalali, akawa ameshafuata vile vitu. Kwa tulipigana naye pale mahesabu ya vile vitu pale, akatupatia donge kubwa tu, ikabaki kidogo tu. Kwa tukaomba tuoge, mke wake na dalali akaturuhusu tukaoga, na kisha tukavaa nguo zile zile, tukaanza safari ya kuelekea wapi?
Arusha kwenda kuanza maisha, mimi na shogangu Helena. Na vile sio mbali sana, tulifika na kuonana na dalali. Alikuwa ametuunganisha na dalali wetu wa Moshi. Yaani dalali wetu wa Moshi alikuwa ametuunganisha na dalali wa Arusha. Huyu dalali wa Arusha ni kwa ajili ya kututafutia chumba na sebule vya bei nafuu sana. Kwa kweli alitutafutia, tukalipa pale kodi, ilikuwa ni miezi 6, tukanunua na godoro la futi 4 na vyombo vichache na jiko, na kisha tukaanza kuishi pale mimi na Helena. Pesa haikutosha kabisa. Haikutosha kabisa, mambo ya biashara tulikuwa tunataka tufanye. Kwa tukaanza kuomba kazi sehemu mbalimbali, mpaka kwa wapambaji, lakini tulikosa. Yaani kama vile tulikuwa tunamkosi mimi na shogangu Helena, kitu ambacho mimi kilikuwa kinaniuma sana. Sio mimi tu, hata Helena kilikuwa kinamuumiza sana. Basi kweli tukaenda madukani kwa watu, tukaomba kazi za umachinga, tukawa tunapewa, basi tunazungusha nguo mara vyombo, tunapata faida kidogo, tunachanga, tunaendesha maisha yetu ya kila siku. Maisha yalikuwa ni magumu nyie. Kuna muda mpaka ulikuwa unatamani upate mwanaume akusaidie. Tulichoka mno. Kwa sababu sisi ni watoto wa kike. Tulichoka mno kimwili mpaka tukaanza kama kuzeeka hivi. Hivi unajua usipokuwa na hela unaanza kuzeeka, ukipata hela ndo unarudi kwa kijana. Shida hizi, umaskini mbaya. Nyie. Siku moja tulikuwa kama kawaida, tupo zetu kuzungumza, kuzungusha mzigo. Tena hiyo siku tulipewa mzigo wa gharama, mimi na shoga yangu Helena. Sasa tukiwa tuko barabarani, kuna mkaka mmoja hivi alikuwa yuko very smart kabisa. Akachagua pale nguo, akasema anataka amnunulie mpenzi wake. Hivyo akachukua pale nguo mbili, kwangu mbili, kwa Helena. Akachukua pia, maana tulikuwa tunatembea wote. Akasema jamani, naombeni tuende kwenye gari lile pale mkachukue pesa. Kweli alituonesha gari ilikuwa imepaki pembeni tu mwa barabara upande wa pili. Kwa tulienda naye mimi na shoga yangu Helena, tukamfuata yule kaka. Ilikuwa ni gari aina ya Noah, nakumbuka ilikuwa ni nyeusi. Akafungua pale mlango wa mbele wa abiria akiwa na zile nguo, akafungua dashboard, akatoa pale pesa, mara gari ikawashwa. Kumbe bado kulikuwa kuna mtu mwingine alikuwa amekaa kwenye siti ya dereva. Yule kaka akasema ni shilingi ngapi mlisema? Mimi nikamwambia shilingi 60,000. Helena naye akasema mimi pia 60,000. Akasema oh, kwa hiyo ni kama 120,000, si ndio? Tukaambia yeye kaka. Basi yule kaka pale akawa anatuhesabia zile hela pa pa pa. Alikuwa na kibunda mkononi, akahesabu akasema nawapa na ya soda pia. Tukaambia asante kaka yetu. Kwa sisi tukaendelea tu kumtizama anahesabu kwa umakini. Mara mlango wa nyuma ulifunguliwa pale. Walichomoza vichwa wa kaka watatu, wakavuta mabegi yetu yale ambayo yana nguo, hata zile za mkononi. Yaani ile kufumba na kufumbua, gari inaondoka tena kwa spidi kali mno. Mimi na Helena tulichanganyikiwa. Tulipiga kelele, tukaita wezi hao, wezi, huku tunakimbiza lile gari, lakini hatukuweza kulipata. Gari lilipotelea kwenye kona jamani, shwa. Hivi mnajua nilishiwa nguvu. Kwanza ilibidi kwanza, yani kwanza ikabidi kwanza nikae chini. Helena kama kawaida yake akaanza kulia. Helena akawa anamlalamikia Mungu, anasema yeye Mungu, mbona hii mikosi sisi tu jamani? Mimi hapa ikabidi nijikaze za kumbembeleza shoga yangu Helena. Helena akasema tunafanyaje? Tutawaambia nini mabosi? Bosi mwenye mchaga yule, mbona atatutoa roho? Nikamwambia twende tukaongee naye. Maana hata kama tukilia hapa haitosaidia kitu. Twende tukaongee naye hivyo hivyo. Kwa mimi nilisimama pale tukajikongoja mpaka dukani kwa bosi. Tukamkuta bosi anawapa wengine nguo za kwenda kutembeza. Wakaondoka pale. Bosi akasema ehe, mmemaliza mzigo leteni pesa mapema, ni wakati na chenu. Mungu wangu. Lo. Nye. Naishiwa hata maneno ya kuongea. Nakumbuka tena bosi ndo alikuwa anatusifia. Anasema leo maajabu sana nyie. Nyie mnakuaga wazito sana nyie, na wavumiliaga tu. Sijui mna kigundu gani nyie. Leo mmemaliza nguo. Wenzenu wanaenda wanarudi, lakini nyinyi kama vile mnalala na bunduki kila siku kurudi na mizigo. Haya, nipeni bwana pesa zangu bwana, niwape mzigo mwingine. Hapo kwanza mimi na shoga yangu tulibaki tunatazamana usoni, mimi na Helena. Bosi akatuambia, mnatazamana nini sasa? Hebu nipeni hiyo pesa basi. Mimi sasa ikabidi nijitoe mwanga, nikamwambia bosi, samahani, tumevamiwa na kuporwa mzigo wote na tulikuwa hatujauza kitu kabisa.
Hey. Yule bosi akasema, nyinyi mnasemaje nyinyi? Nimewapa mzigo wa 300,000, mnakuja kuniambia nini nyie? Ikabidi mimi na shogangu Helena tupige magoti. Tukapiga magoti, nikamwambia bosi, tumeibiwa, samahani. Nyie, yule mama wa Kichaga alitoka kule anakokaaga kule nyuma ya meza kule dukani. Alitufata, akatuzaba vibao na kisha akasema, mtasema tu huo mzigo ulipo. Mnataka kunitapeli eh? Mimi maji marefu, pumbavu nyinyi. Hapa akashika simu akapiga polisi. Nao polisi hawakuchelewa, maana hapo eneo la soko kwa wakaja wakatuchukua huku tukipigwa virungu nyie. Tulipelekwa kituoni kwa mguu, tunadhalilishwa, tunapigwa. Helena wangu alikuwa analia tu. Mimi hapo nilikuwa nimejikaza. Huyu mama wa Kichaga, huyu bosi na unene wake, alikuwa ya bodaboda, yani alipanda bodaboda akaja naye akaja mpaka kituoni. Tulipelekwa kwenye chumba fulani hivi, tukaanza kupigwa. Nakumbuka tulipigwa sana. Eti ya kwamba tuseme ukweli. Na sisi tulisema ukweli lakini hatukuaminiwa. Kichapo kiliendelea, mimi mpaka nikaacha kuongea sasa. Niliumia sana moyoni. Nilimwomba sana mama, nilimwomba sana mama, nilimwomba sana Mungu anichukue. Niungane tu na mama yangu, nimechoka. Nilimkumbuka sana mama. Nilimkumbuka sana Steve. Nilijikuta nasema, Steve mwanangu nisamee, Steve mwanangu nisamee mamako. Nilikupenda sana. Na sikukusudia kumpa babako ruhusa ya kutupeleka kubembea mpaka tukakutana na ile ajali iliyochukua uhai wako. Mimi ndo sababu ya kifo chako mwanangu, nakuomba nisamee sana mamako. Sina amani wala furaha na haya maisha Steve. Laiti ningepewa nafasi nichague nani afe siku ile, ningejichagua mimi ili wewe ubaki mtoto wangu. Ona maisha yangu haya mwanangu. Najua napitia haya kwa sababu nilikubali utoke na baba mpaka ukakutana na kifo chako. Nisamee mimi. Nataka nije ulipo mwanangu, bila wewe maisha ni magumu mno mwanangu. Hapo msikilizaji, nililia kwa uchungu sana. Helena shogangu alivyosikia hivyo, sijui hata alimponyokaje yule polisi aliyekuwa anampiga. Nilishangaa tu Helena yuko miguuni kwangu. Akawa anasema, sisi ni yatima tusiokuwa na ndugu. Tumejitoa kupigania maisha kihalali ili tuishi. Hatujamkosea mtu, hatujamkosea kitu. Sisi tumeibiwa na watu kuna watu wengine waliona, lakini mnatupiga hivi kwa sababu hatuna mtetezi. Kuliko kututesa, tupeni tu sumu tufe, tunaomba. Tuweni jamani. Tuweni, tusaidieni kutua, mtuwe. Helena alilia kwa uchungu mno. Tena akaendelea kusema kwamba huyu ni rafiki yangu, hana hatia. Pia hatuna hatia jamani. Maisha ndo yanatufanya tuwe hivi. Tuweni, tumechoka. Msitupige, mtuwe. Helena alipokuwa anaongea hayo, wale mapolisi wale walisimama. Walikuwa wakituangalia. Mara mlango ulifunguliwa kwa nguvu, kabamizwa ukutani. Akaingia baba mmoja hivi, yuko very serious, alikuwa amejazia kiasi hivi. Alikuwa na kifimbo cha chuma mkononi. Akasema, ndo hawa matapeli. Alafu nasikia wanaomba kufa, si ndio? Mnataka kufa nyie, si ndio? Yule baba aliongea huku anatusogelea. Akanyanyua kile kichuma tayari sasa kwa ajili ya kutupiga sasa. Mimi hapo nilifumba tu macho. Nilikuwa tayari kupokea kipigo cha aina yoyote. Helena akasema, ndio tuweni. Tumechoka kuishi, mtuue, tuweni, tuache dunia yenu, tuweni. Yule baba alishusha kile kichuma chake na kisha akasema, hebu tokeni, mniache na hawa matapeli. Hapo aliwaambia wale mapolisi waliokuwa wanatupiga, wale mapolisi wakatoka. Yule polisi mbaba yule akasema, wewe hebu kaa kwenye kiti. Hapo alimwambia Helena, Helena akaenda akakaa. Kulikuwa kuna viti ndivyo walivyokuwa wanatupiga. Yaani walitoka kwenye viti wakawa wanatupigia hapo. Tukiwa tumekaa kwenye hivyo viti na mikononi tulikuwa tumefungwa kamba. Yaani mikono imepelekwa kwa nyuma afu imefungwa kwa nyuma kamba. Yule baba alikuwa hajavaa sare za polisi wala nini, japo ni wazi alikuwa ni boss na ndio maana aliwaamrisha wale wenzake mapolisi. Akachomoa kakisu hivi kwenye mfuko wake. Kale kakisu kwa kukunja kale. Akaja pale. Akakata zile kamba kwangu na kisha akakata kwa Helena miguuni na mikononi zile kamba, na kisha akasema, mimi naitwa Afande Linus, nyinyi akina nani? Alipotuliza hivyo kwa shida, mimi nikajitambulisha jina langu na Helena naye akajitambulisha jina lake. Huyu Afande Linus akasema, imekuwaje mko hapa?
Basi shogangu Helena ikabidi asimulie jinsi ilivyokuwa. Yule afande Linus akasema kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Tukasema ndio. Mimi hapo nikaongezea nikasema sisi sio wezi. Tunaishi maisha yetu kwa uwazi na ukweli, tukijitafutia kipato kwa njia halali kabisa. Hatujai kuiba hata mboga nyumbani, kudokoa tu. Unaweza kutupeleleza na utajua ukweli. Na waamini. Tukamwambia asante. Sasa mtatoka humu, lakini kwa sharti moja tu, kulipa hiyo pesa ya bosi wenu. Mimi hapo na Helena tukatazamana, tukasema okay, tuko tayari. Sasa mtalipaje? Tukasema tutaomba tu vibarua, tutalipa. Anataka pesa yake kwa haraka. Na kwa kuwa mmetembezwa madukani kule kwa kashfa ya wizi, sidhani kama mtapata mtu wa kuweza kuwaamini na kuwapatia nyie kazi. Nyie, huyu afande Linus aliongea ukweli. Tukasema tutatafuta chochote cha kufanya tu imradi tupate pesa tumlipe pesa zake. Okay, sawa, nyanyukeni hapo. Mimi nitawachekia kitu cha kufanya na kisha nitawatafuta. Mna simu? Tukasema hapana, tuna simu. Sasa itakuwaje? Maana mimi ndiye nawashikia nyie dhamana. Tukasema asante sana, sisi tutakutafuta wewe. Okay, sawa. Kweli tulitoka pale tukaandikishwa pale ahadi. Kumbe mama huyu Mchaga aliandika kesi. Nyie, yule afande Linus alitupatia shilingi 20,000 kama nauli na kisha akatupatia na namba yake ya simu. Na kipindi hiko hata simu hatuna, maana hatuna wa kuwasiliana nao wala nini. Ni mimi na Helena, Helena na mimi. Yaani kila mahali tupo wote. Hivyo kwa hatukuhitaji simu wala nini. Yule afande Linus akasema kesho yake jioni mnipigie simu. Tukamwambia sawa. Kwa tukarudi nyumbani mimi na Helena, tulijibandikia pale maji moto, tukakandana kwa maumivu na kisha tukalala, hata hatukula hiyo siku. Tukiwa tumelala, Helena akasema, Vienna, mbona kama maisha yetu yako hivi? Mbona kama Mungu ametutelekeza? Nikamwambia, dia, usiongee sana, utakufuru. Wewe uone tulikuwa katika shida kubwa, lakini kaja mtu kutusaidia. Usiwaze hayo kipenzi changu, Mungu anatupigania. Helena akaniambia sawa. Kwa tulilala hii siku, na siku iliyofuata tulipika kachakula kabeiche, ugali na dagaa. Hiyo kwa kubana bana ile 20,000 ile ya afande. Maana hatuna kazi, hatujui tutapata vipi pesa. Kwa mida jioni tulizima simu ya jirani, tukampigia simu afande Linus, akatuelekeza pa kumkuta. Kwa tukaenda, ilikuwa ni bar. Tulifika tukamkuta pale anakunywa bia, yuko na kijana mmoja hivi. Huyo kijana ameelewa kweli kweli. Yule kijana alikuwa analalamika. Alikuwa analalamikia maisha. Akawa anasema kwamba hapo akiwa amelewa, akawa anasema nikilewa ndo nalala vizuri. Afande yule Linus alimuita bodaboda akamlipa na akamwambia ampeleke huyo mlevi nyumbani kwake pamoja na mkewe, wakaondoka. Wakati huo mimi swala la pombe kupunguza mawazo ni kama vile linataka kunijia kichwani, yaani kama niwe nakunywa pombe na mimi nipunguze mawazo ya maisha nilionayo. Sasa Linus akatuagizia chakula, chips kuku mzima na vinywaji. Akauliza pale, mimi nikaagizia bia, msikilizaji huwezi amini. Nikaagizia bia mpaka Helena mwenyewe akacheka kwa sababu sijai kunywa bia. Kwa tulianza kunywa pale. Yule afande Linus akasema kuna kazi imepatikana ya kasino. He, Mungu wangu, kasino. Kwanza mimi na Helena tukatazamana. Afande Linus akasema najua mnachokiwaza, lakini kwa kutaka pesa ya haraka, pesa nyingi, mnaweza mkaipata pale kasino. Ni kasino kubwa nzuri sana, classic sana, mji mzima huu, ile ndo namba 1. Kazi yenu kucheza pale kasino kwenye bomba huku wateja wakiwatazama. Mtakuwa mnatunzwa pesa. Nikamwambia Afande Linus, huko kasino sijui kasino huko si wanacheza bila nguo? Akasema hapana, unavaa tu nguo kama za kuogelea. Sasa hapo shogangu Helena akadandia, akasema we kaka, sasa huo si ndio umalaya wenyewe wa kwanza kujiuza huo? Hapana, labda wewe uamue sasa kufanya umalaya. Maana muda wa show mnakuwa mko pale kwenye bomba. Hakuna mwanaume anayeruhusiwa kuweza kukushika, na pia ukimaliza unatoka zako na kurudi zako kwako. Sasa hapo sasa uhuni gani hapo unakuwa umefanya? Labda utake wewe kufanya huo malaya. Nikasema sawa, mimi sina pesa ila kujidhalilisha hivyo hapana, siwezi. Una wazo tofauti labda la kupata pesa? Na wauliza, mna mawazo tofauti ya kupata pesa? Kasino unapata pesa kwa haraka. Na waambia, na nafasi nimeshawaombea, nyinyi mnaringa. Nasemaje mtaenda? Maana nataka pesa ya kurudisha kwa mwenyewe.
Hamtaki basi mkaoze jela. Hivyo mjiandae kisaikolojia. Mnavokula hapo na wapeleka kwa bosi wenu. Maana mimi nawapeni njia za rahisi nyinyi kupata pesa. Nyinyi mnaona kama vile mimi nawataka kufu. Naita mambo gani nyinyi? Hapo huyu Afande Linus inaonekana tayari alikuwa amesha panic. Alikuwa anaongea ni unaona mtu amesha panic. Hatukuwa nacho kusema, ilibidi tukubali. Baada ya kula tulipelekwa kwa bosi huko kasino huko sasa. Nyie kweli ni pazuri, hoteli kubwa mno nzuri, asikwambie mtu sana. Sijapata kuona. Bosi yule alivyotuona tu akasema tukatoe nguo. Akatupatia nyie nguo zenyewe hizo ndugu yangu. Hey, ni nguo ya ndani tu na blazia tu na viatu virefu. Eti atuthaminishe kama tunalipa. Hatukuwa na namna, mimi na shoga yangu Helena tukaenda tukavaa hiko kikoncha ndani na kisidiria. Tukarudi alipo yule bosi, akatuangalia akasema hebu geuka, geuka. Tukageuka. Akasema safi sana bwana Linus, umeletea mali safi sana hii, safi sana, mali mpya kabisa hizi. Sema sasa inatakiwa sop sop. Maana unaona kama vile ngozi yao bado haina mvuto, wanatakiwa wapige sop sop kidogo ili wawe na ngozi yenye mvuto. Sasa hapo lile libosi lenye kasino linaongea hivyo, Afande Linus na akasema kazi kwako tu, mimi nipe ile 600,000 nikapeleke kwa yule maza, na kisha hawa sasa waanze kazi, nikuache sasa na mimi nikaendelee na shughuli zangu. Wakizingua simu moja tu natuma defender inakuja na wakusanya. Maneno haya anaongea Afande Linus, anamuelekeza yule bosi wa kasino. Yule bosi wa kasino akasema hakuna shida tajiri. Kweli akampa pesa Linus, na kisha Linus akatuaga. Akasema mkipata tip nunueni simu basi. Tukasema sawa bosi. Yule bosi sasa akatupeleka ndani ya kasino. Akaanza kutuelekeza namna ya kufanya kwa kupitia mdada mwingine. Yaani tunajizungusha kwenye bomba, tunaikatikia bomba, tunajitikisa tikisa, mara sijui hivi, mara vile, yaani kimahaba mahaba, na akasema kwamba juhudi zenu ndo zitawafanya mpate pesa kwa wateja. Tukasema sawa. Kwa kweli alitukabidhi kwa dada mmoja hivi alijitambulisha kwa jina la Mwanaisha. Ila wanamuita tu Isha kwa kifupi. Huyo Isha yeye alikuwa ni mnene mnene hivi mzuri, kaumbika. Hey. Tukaambiwa ndiye matroni wetu. Basi akatupeleka kuona ofisi ya kubadilisha nguo na kupumzika. Sasa tukawa tunasubiri muda wa show. Akatushauri pia tujitume, tutapata pesa nyingi sana, na haswa tukienda kwenye chumba cha VIP kuwachezea wa baba. Akasema huko tutawachukulia pesa, na akasema hao wa baba au wa VIP tuwaruhusu watushikeshike wanavyotaka ili waburudike, ndipo ambapo tutapata pesa nzuri zaidi. Nikajiuliza jamani, haya mambo mimi nitayaweza kweli? Huyo Isha huyo ndo matroni wetu akasema kesho mwai kuja, twendeni saluni niwape nguo za kuvaa mkiwa mko hapa. Nikasema sawa. Kwa tukarudi nyumbani, mimi na shogangu Helena tunajadili sana kuhusu hili jambo la kasino, lakini hatukuwa na namna, inabidi ndo tukajitikise tikise ndugu yangu. Siku iliyofuata mapema tulienda pale tukamkuta Isha, huyo matroni, akatupeleka saluni kusukwa nywele, tulishonewa weaving, tukawekewa pale makucha, mabandia, makope, manini manini, yani vitu ambavyo havivuki. Havikuwa vitu vyangu mwilini mwangu nyie, lakini ndo niliongezewa makucha, mabandia, ma weaving, manini. Sikuwa na namna, ilibidi nikubali. Mtoto wa kike ukiniona hivi kaa jini, nimenoga sikwambie mtu. Baada ya yote, huyu matroni wetu Isha akanitazama akasema, ila we Viena we mzuri wewe. Ka? Utafikiri labda mtu wa majuu huko, mtoto una shepu shepu, japo mwembamba Ila una kihipsi fulani hivi, kiuno kile, kifua, konzi. Leo bosi atapiga sana pesa kupitia wewe. Mimi nilitabasamu tu. Hapo nikawa naogopa ujasiri wa kucheza nyie, kucheza utupu kabisa. Huo ujasiri mimi sina kwa kweli. Tukarudi hotelini, tukaenda chumba cha kupumzika na kubadilishia nguo. Huyu Isha matron akatutambulisha kwa wengine, akaomba pale watukaribishe, kisha yeye akatupatia zamu. Kila mtu anaingia saa ngapi, akatuwekea pale ratiba. Akanipanga mimi na mzoefu mmoja hivi awe ananiongoza, na Helena akapangwa na mzoefu mwingine, na kisha yule matroni wetu akaondoka huyo Isha. Sasa yule mzoefu wangu, yani teacher mwalimu wangu, akaniambia anaitwa Sweetie. Nikamwambia Sweetie, mimi mbona sina ujasiri? Sijawahi hata sijui naanzaje na sijui wanafanyaje. Akasema hilo mbona tatizo dogo? Hilo mbona tatizo dogo tu mbona?
Kwa macho makavu hutoweza shogangu. Hebu nifate huku njoo. Nikamfuata wapi chooni? Huyo switi akaniambia nimfuate chooni. Akafungua pochi yake, akatoa kifuko fulani hivi kama cha hospitali. Akatoa viunga viunga fulani, akavuta pale. Akavuta. Vikaingia vyote puani. Akasema sasa hii ndo steam. Hii ukivuta hii utaenjoy, aibu zitakuisha na kila kitu utafanya wewe mwenyewe. Afu tutaongezea na pombe kidogo ili akili kuhame. Nikamwambia unasema nini? Akasema hujanisikia au? Hii steam nimekwambia. Hii unaivutia puani. Ukishaivuta hii, hey. Yaani kazi itakuwa nzuri. Hii hutomuonea mtu aibu wala hutoona haya. Itakusaidia kusahau shida zako zote, utaenjoy. Afu na kuboost na pombe kidogo. Utahisi raha ajabu nakwambia. Hivi hivi hutoweza. Tumia hii. Nyie. Mjue nilishangaa. Kwanza mpaka niliogopa, nikamwambia okay sawa. Kanipa kidogo hivi kwenye ukucha hapa, nikaeka ule unga unga. Akaniambia vuta hii, unaanza kutumia kidogo kidogo. Kwa akaniwekea, nikamwambia sawa. Nikaminya hapa, nikabinya tundu moja la pua, nikaziba, nikaacha moja, nikavuta. Vile viunga vikaingia puani. I say, nilihisi kama kizunguzungu, lakini nikahisi kama vile naelea, yani kama napaa. Yani unajua, yani kama vile kama mwehu, kwa sababu nikajikuta mpaka naanza kucheka cheka yani. Kitu akichekeshi na cheka cheka, yani kama vile yani nimekuwa mcharuko, yani Tukarudi sasa kule. Mimi naona raha ajabu. Yaani kile kitu nimekivuta hivi kama dakika 3-5 hivi kimeshanipa steam vibaya mno. Nikikaa hivi sehemu moja vinazubana kwa lwe, yani sielewi. Nikichangamka na changamka. Yaani ilikuwa inanipelekesha vile ambavyo mimi nataka. Helena akanifuata, akaniambia we Vienna uko sawa? Nikamwambia yeah baby, niko sawa. Wewe umekunywa pombe nini? Mbona kama umelewa? Nikamwambia yes baby, tulia. Tulia baby. Nyie, Helena ananiangalia hanielewi. Yaani namuita baby baby sweet my love nyingi. Sasa yule sweet alionipa hizo steam akasema, akamwambia Helena, mwache bwana shoga yako kanywa kidogo kutoa aibu. Pombe hii hapa nawe kama ukitaka kunywa. Helena naye akachukua akanywa. Nyie jamani, hivi hivi huwezi hii kazi. Hey. Akanywa Helena naye akachangamka, na mimi nikanywa pombe. Muda kuingia msikilizaji, hata sikukumbuka ilikuwaje. Kwanza hata hiyo nguo ya ndani yenyewe kwanza niliona kama inanibana. Yaani nitamani kwanza niitoe tu na yenyewe nibaki hivi hivi mwana sesele mwele mwelele. Sikumbuki hata tulivyotoka. Sikumbuki. Yaani mimi sikumbuki kitu, nashindwa hata kuwasimulia. Nikapewa tena viunga vile na switi, akaniwekea hapa kwenye ukucha, vuta, nikavuta. Steam ikaja ya kulala. Mwe nilivolala. Nilipokuja kuamka niliambiwa nilicheza vizuri asijapata kuona. Yaani kama mimi ndo mzoefu Concord. Kwanza nilijikuta nina pesa nyingi. Helena alikuwa amenitunzia pesa, mimi hapo nilikuwa sielewi chochote. Tulirudi nyumbani asubuhi. Helena akaniambia, we, japo umepata pesa. Vienna usio unalewa. Jana Vienna ulijiachia mpaka hata nani nguo yenyewe ndani ukataka kuitoa. Yaani ulikuwa kama mwenyeji. Vienna hapana, pombe zinakupelekesha. Hapo Helena hajui kama mimi mwenyewe kuna vitu nimeshavutishwa vinaitwa steam. Yeye akajua pombe tu. Nikacheka. Kuanzia ile siku msikilizaji rasmi sasa ikawa ndo kama kaida yangu. Nilikuwa napiga ngada. Hapo ndo nikajua ile haikuwa steam kudadeki. Haikuwa steam. Ilikuwa ngada ile. Madawa. Kabla ya kazi nikawa navuta madawa, nikawa najifunza na kucontrol haya madawa yasinipelekeshe. Japo Helena alikuwa hajui kama mwenzie napiga ngada, alikuwa hajui. Anajua tunalewa bia, yani akinikuta hivi nakunywa bia anajua nalewa bia. Kumbe mimi mwenzie nilikuwa nalewa vitu vingine. Tukachanga pesa, tukachanga pesa. Tukatafuta upande wa nyumba, angalau sasa ni pazuri sasa.
Na Helena wangu sasa tukachukua upande mzima wa nyumba, kila mtu akawa na chumba chake. Kutokana na bei kubwa sasa ya yale madawa yale, nikaanza kuingia hadi VIP sasa, nikaanza kwenda kucheza mpaka VIP na wachezea kule wa baba wenye mavitambi yao wananipa pesa, ila sikutaka vya kwenda kulala kabisa, sikutaka. Watu walikuwa wanajua kisa mimi ni malaya sana tu, ila sikuwahi kulala na mteja hata mmoja. Nilikuwa nacheza tu nikiwa nimemkalia, ananishikashika, anaenjoy, ananishikashika anavyotaka yeye, ila kunidinya ilikuwa ni no. Jamani, nilikubuhu kwenye uchezaji wa kasino. Sasa ilikuwa sio tena mpaka nguo ya ndani, ilikuwa gulululu. Kama nilivyo mtoto wa kike. Ukifanya hivi lenyewe linatikisika wulu. Hamna kitu cha kusema kwamba kinakustahi. Lakini kwenye maisha tulijijenga vizuri sana. Tulikuwa tunapata hela. Helena alianza kumiliki vitu vizuri vizuri, na kuambia tena vya gharama, ambavyo najua kabisa kwa kazi hii tunaofanya haitoshi. Maana yeye alikuwa VIP haingii sana kama mimi. Mimi nilikuwa naingia sana VIP. Lakini Helena akawa anatumia vitu vizuri vizuri, anamiliki vitu vizuri vizuri. Alafu Helena akawa hatumii unga, madawa. Nikamwambia wewe pesa unatoa wapi? Mbona unamiliki vitu vizuri vizuri? Hapo Helena ndo akaniambia, bwana shoga yangu, mimi nimeanzisha mahusiano na mteja. Naona mteja yuko very serious na ananipenda sana. Na atanitambulisha very soon yuko kwao. Nikamwambia, hey, we, kwa usha fall in love? Akasema eh. Nikamwambia mmeanza lini? Helena akaniambia tuna miezi 6 sasa. Na huyo mwanaume ananishauri niache ile kazi ya kasino, anitafutie biashara, nifanye biashara. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo lini unaacha biashara kasino? Anamsubiri tu mwanaume wangu akirudi, maana sasa hivi amesafiri. Nikamwambia sawa Helena, hongera. Mimi nafurahi sana kuona maendeleo yako, maana nimeshangaa mwenzangu, mbona unamiliki vitu vizuri na VIP huingii mara kwa mara, pesa unatoa wapi? Akasema yeye ndio hivyo, nimepata sponsor bwana, ile nataka kunioa. Na nikitengamaa tu Vienna, na wewe kazi na kuachisha. Na kuachisha huko. Ukubali ukatae. Naona kabisa kama vile unanogewa Vienna. Ni mwaka sasa na miezi kadhaa hatuachi hii kazi. Nikamwambia sikiliza bwana we, mi kazi nitaiacha my dear. Ukiniambia tu niache nitaacha. Basi Helena akaniambia sawa. Ila kiukweli mimi sikuwa na mpango huo wa kuiacha hii kazi. Awe thubutu. Nilimfariji tu Helena. Hela za bulebule hizi zinakuja. Kisa tu kunengua nengua pale. Kwani mimi na dansa tunatofautiana nini? Dansa anavaa nguo, mimi sivai. Ila wote madansa. Sema dansa ndio hivi, ndio yale yale tu bana we. Kwa tukaendelea na kazi huku mimi nikiwa niko siwezi kabisa kupitisha siku bila kuvuta unga. Siwezi. Siwezi kupitisha siku bila kunywa pombe. Nikikosa hii nakuwa kama vile mgonjwa. Natetemeka. Yaani nilishakuwa tayari addicted sana. Siku moja nilikuwa zangu niko kasino. Kama kawaida yangu nacheza zangu, na tena nilikuwa nimeshavuta vitu vyangu mwenyewe na mipombe yangu, nilikuwa na mzuka, sikwambie mtu, nilikuwa na mzuka wa kazi. Nilikuwa nacheza na yani najimanua. Unajua kujimanua? Yaani nikiona hivi ndo libaba hilo ndo namanulia aone vizuri, mbwembwe zote ninazitoa. Yaani eti nikae sijui nasidilia ya nini? Tolea huko mbali sidilia. Laluana na laluana huko. Basi mibaba ile inafurahi inanituza tu mihela. Mimi nabaki kifua wazi, mtoto dodo na uzuri huu. Asikwambie mtu. Na uzuri mimi nashukuru Mungu bana, vinani vyangu vilikuwa saa 6. Zipo tu nini zimejazia. Kama vile watu wanapiga kelele hapo na kwambia tip tip, pesa zinaingia milioni milioni. Mtu akitaka kuja kunishika pale, weka mane, namsogelea, namfanyia, anamwaga mapesa. Mwingine anakuja ananiingizia ndani ya nani huko, anaingiza hela. Aibu utaona wewe. Yaani mimi nilikuwa najiwehula. Hivi hivi huwezi msikilizaji. Mwingine akitaka kunishika kuweka hela namsogezea hivi, naambia haya shika, weka hela, naeka hela. Mwingine akija kitaka kunitomasa hivi, weka hela. Yaani mimi nilikuwa hela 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 hela. Nye. Saa ngapi wakati nacheza cheza hivi nisimuone Viola? Najinengulisha pale juu. Nawaza hela hela, nikamwona pacha wangu. Tena pacha wangu alikuwa ananiangalia kwa kuninyali. Uwi. Nyie nilishtuka.
Nilishtuka kumwona pachangu Viola, dada Viola. Lakini unajua ile unashtuka, afu unajikaza, afu unaendelea na kazi. Nilipomaliza akaja rafiki yangu huyo mswiti huyo alionifundisha haya madude haya. Akaja na koti pale akanipa nikavaa. Nikaokota pesa yangu nikashuka. Wakati huo switi huyu ndo alikuwa anapanda sasa kuburudisha zamu yake. Mimi nikaingia chumba cha nguo, maana tulikuwa haturuhusiwi kuchangamana na wateja kwa muda wote wa kazi. Hivyo sikuweza kushuka nimfuate Viola. Nilipofika chumba cha nguo nikamchukua Helena nikaingia naye bafuni. Nilianza kuoga huku namsimulia kwamba bwana mimi nimemwona pacha yangu Viola. Helena akaniambia, "Wewe kweli? Au unamfananisha?" Nikamwambia, "Ah, namjua, ni pacha yangu, ni yeye. Hakuna cha kumfananisha." Hey, sasa huko kasino kafuata nini? Nikamwambia hata sijui. Labda kaja kuenjoy. Kwa hiyo utaenda kumsalimia? Nikasema naanzaje? Thubutu, maana najua hataki kuniona, naanzaje kwenda kumsalimia? Pole my dear. Nikamwambia nilitaka nikwambie tu hilo. Naomba nichukulie pochi yangu niletee huku. Ah, sawa. Kwa pale mimi nilioga vizuri nikawa najifuta. Helena akaleta pale pochi nikapokea, na kisha nikamwambia bwana mimi nataka kujisaidia dia, tangulia na kuja. Akasema si tunaondoka? Nikamwambia ndio tunaondoka. Kwa Helena alitoka, mimi nikachukua zangu pale ngada, nikavuta madawa, nikalamba, nikawa kama mlevi. Yaani ukiniona hivi, aha. Nikatoka nikarudi chumbani. Hapakuwa na mtu, hata Helena hakuwepo. Nikaanza kujikongoja kuvaa nguo zangu za kawaida chumbani. Sasa yani hapo sasa niko hai hai mno. Ngade imeshani take over, yani steam ishanipanda. Basi nikawa navaa pale papa. Mara mlango akafunguliwa bila hata kuangalia ni nani, akaingia. Nikasema bana tu Helena, bana hebu nisaidie bana kufunga huku zipu ya gauni huku nyuma. Sasa sababu sikujua aliyekuwa ameingia hapa chumbani nani, mimi nikajua tu ni Helena. Lakini nilipomwambia Helena hebu nisaidie kufunga zipu huku nyuma, sikujibiwa. Ila nikafungwa zipu, na ndipo hapo nikageuka sasa nikakutana na dadangu Viola. Mjua kwanza nilizubaa. Nikamtizama dada Viola akasema uko sawa wewe? Nikamwambia wewe je? Akanambia Vienna, ndio umeamua kuishi hivi sasa hivi mdogo wangu? Nikamwambia kuishi vipi? Wewe umalaya huu unaofanya kucheza uchi kasino ndo maisha? Nikamwambia yes, ndo maisha yangu. Au ulitaka niishi vipi? Yaani kwa mfano labda unataka niishi vipi? Sijasoma kama wewe, sina msaada, sina ndugu, nataka niishi vipi? Na hii ndo kazi yangu na sitaki ushauri. Hapo nimemjibu Viola, steam zishanipanda kama zote. Viola dadangu akanitazama akasema wewe umelewa wewe. Umelewa wewe, umekunywa mapombe yako. Sema manake. Mbona macho yako kama mazito? Mbona kama unarembua? Hebu fumbua. Afu mbona unaongea kama teja wewe? Vienna, huo ujasiri wa kunijibu mimi unatoa wapi wewe? Hapo dadangu Viola ananisogelea huku ananinusa mdomo. Mimi nikasogea pembeni, nikamwambia achana mimi wewe. Wewe umekuja kuenjoy, nenda kaenjoy. Usinikate steam zangu hapo, umenielewa? Dada Vienna akasema wala sijaja kuenjoy, nilikuja kwa ajili yako, lakini ni wazi kwa ulivyo sasa hatuwezi kuongea. Nitakutafuta kesho mapema Vienna. Nikamwambia we, kama unacho cha kusema sema muda huo. Sawa eh? Kama huna, kama usinitafute. Dadangu Viola akasema siwezi kuongea nawe sasa hivi. Hapo mimi nilimtazama Viola huku na yumba yumba, maana nilikuwa nimesimama. Viola akatizama pembeni, akasema kaa hapo, nimuite Helena rafiki yako. Nikasema sawa. Kweli nikakaa. Mara akauliza ipo cha nani? Nikamwambia kwangu. Viola akachukua akapekua, akakutana na kikaratasi cha nailoni, kilikuwa kina madawa. Tena madawa yapo ya kutosha. Viola akaniambia, Vienna, haya ndo maisha kweli ulioamua kuyaishi? He? Mimi kwanza hapo stimu ikakata. Haraka haraka nikanyanyuka. Hapo na yumba lakini najikaza. Nikamwambia Viola, nipe vitu vyangu bwana wewe tafadhali, usitake tugombane humu ndani. Nipe vitu vyangu. Hapo nilipaza sauti, dada Viola akanipa kipochi changu. Akasema, Vienna, acha kutupa maisha yako tafadhali. Hebu acha kabla hujapotea. Haya sio maisha mdogo wangu. Nikamwambia mimi niliwahi lini mimi niliwahi kuwa na maisha? Kila kitu changu nikifanya ni kibaya tu. Na huu ndo ulimwengu pekee unaofurahia maisha. Usinikele wewe, umenielewa wewe? Hebu nenda zako bwana, ushanikataa. Sababu nikikuona nakumbuka mbali, nakumbuka mengi. Sikiliza Viola, sitaki kukuona. Unanielewa wewe? Hapo msikilizaji, nilikuwa nayaongea hayo huku tayari nalia, yani chozi linadondoka hivi. Nilimkumbuka mtoto wake dada Viola yule Steve. Nikasema hakuna hata siku moja imepita sijamwaza Steve mimi. Najuta kumruhusu yule mshenzi atupeleke kubembea. Nisingemruhusu Steve angekuwa hai nyumbani. Natamani mimi nife pia Maisha ni magumu sana. Maisha ni magumu sana Viola. Hapo naongea hivyo huku nalia. Viola hakusema lolote, aligeuka akaondoka. Mi kuona vile nilimimina ngada tena ya kutosha tu, nikavuta. Mawazo juu ya Steve yalikuwa ni makali. Njia pekee ni kulewa tu ngada, hakuna namna. Baada ya kuvuta unga sikujua nini kimeendelea. Nilikuja kushtuka niko wodini hospitalini tena na drip mkononi. Nikashangaa imekuwaje kwani? Nikataka kunyanyuka, mara nikasikia usinyanyuke, lala hivyo hivyo. Kuangalia hivi alikuwa ni Helena rafiki yangu. Hapo mimi kichwa kinaniuma vibaya mno. Nikamwambia Helena, imekuwaje niko hapa? Akaniambia ume overdose. Yaani hapo nilikuwa nimetumia mangada yale mengi kupita kiwango. Nikakaa kimya kwa aibu, maana pamoja na yote sikuwahi kumwambia Helena kwamba mimi nakula ngada. Yeye alijua mimi nakunywa pombe tu. Dokta alikuja akanipima, akatoka, mara Viola naye akaja. Wote walikuwa hawaongei kitu. Nilikaa siku 3 hospitalini ndipo nikaruhusiwa kurudi nyumbani. Helena peke yake ndiye aliyekuwepo, hivyo akakodi taxi tukarudi nyumbani. Tulipofika tu Helena akapika tukala, na kisha akasema nataka kuongea na wewe Vienna, kikao kizito. Nikamwambia sawa. Hapo natetemeka tayari, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshamisi ngada, si tayari mimi addicted. Mwili unaniwasha vibaya mno, mwili unadai mzigo. Basi nikajikaza nikajikaza huku namsikiliza Helena. Helena akaniambia, Vienna, wewe ni rafiki yangu na mimi ni rafiki yako wa kweli. Nikamwambia ndio, sina rafiki mwingine zaidi yako Helena. Hapo niliongea safari hii huku najikuna sehemu mbalimbali za mwili wangu, yani najinyonga nyonga hivi, ni mzuka stimu, nataka stimu. Afu huyu ananiongelesha hapa stori zake ngonjela za ABC, hata simuelewi. Helena akaniambia una shida gani? Mbona uko hivyo Vienna? Nikamwambia mwili tu unaniwasha. Mwili upupu. Upupu umeupata wapi? Vienna, kwa nini hujawahi kuniambia kama unatumia madawa? Ninaogopa hutonielewa. Vienna, kwa nini ulijiingiza huko kwenye madawa? Mbona pombe zipo tu na tunakunywa mpaka uende ukavute madawa ambayo ni hatari zaidi kwa maisha yako? Madawa yananisaidia bwana kufanya kazi na kumuona Steve. Lakini Steve alishafariki, unamuona vipi? Nikishavuta tu ngada namuona Steve. Vienna, umenusurika kufa safari hii. Mimi kama rafiki yako nikuombe uache haya mambo tafadhali. Helena anaongea hivyo, muda huo mimi najikuna kiasi kwamba naona yani sijui anaongea nini yani. Nikamwambia nimekuelewa, naacha. Akasema vizuri, nitakusaidia kuacha. Cha kwanza, mimi na dadako Viola tumetupa madawa yako yote uliyoyaficha ndani. Hey! Ndio nilishtuka. Nikamwambia mmefanya nini? Akasema ndio hivyo, tumetupa. Na Viola yuko njiani anakuja na mtu wa saikolojia. Nyie nilichukia. Nikamwambia hivi, nyie mnajua mmefanya nini nyie? Sasa mimi ndo nitafanyaje sasa? Kunywa maji, kunywa na hivi vidonge utajisikia sawa. Kwa ile nilipa vidonge viwili. Vile nilikuwa nina arosto, nilipokea nikanywa, nikajilaza kitandani. Viola alikuja na huyu mkaka wakanitazama, na kisha Viola akasema, Vienna, utahudhuria darasa kwa huyu dokta huko rehab, yani sehemu ya kusaidia waathirika wa madawa ya kulevya na pombe waache. Da Viola akaniambia nimeshalipia kila kitu. Nataka Vienna uwe safi upate maisha. Si unaona mwenzako? Nimeolewa na nina ndoa. Hapo Daviola akanionyesha pete mbili kidoleni. Na hapo Daviola akaniambia tena nimeolewa sio na mtu tu, nimeolewa na mwanaume mwenye wasfa na pesa nyingi, mmiliki wa kampuni kubwa ya usafirishaji na ana kampuni pia ya mambo ya fashion. Daviola aliposema hivyo nikamwambia hongera. Yule dokta akaongea na mimi pale mambo mengi na akanipa mwongozo wa hatua. Nilimsikiliza, lakini kwa kweli nilikuwa nawaza unga tu. Viola alinisoma akaniambia, Vienna, kama kweli unataka nikusamee kwa ulichomfanyia mtoto wangu Steve, na Steve naye akusamea apumzike kwa amani, basi utaanza rehab, kuacha kabisa madawa hayo na pombe. Hapo nikamtazama Daviola nikamwambia, Daviola kweli? Akasema ndio. Nyie nilijikuta na tabasamu, maana kitu pekee nilichokuwa natamani ni hiko. Nikamwambia lakini mwili unaniwasha sana na mate yananikauka, mwili unauma mno.
Yule dokta akaniambia usijali, kuna dawa umepewa zitakusaidia. Kwa kweli dadangu Viola aliaga ya kuwa narudi kwake Dar es Salaam, ila atakuwa ananicheki na kunifuatilia. Kwa nilipewa ruhusa kazini ya kama mwezi. Kweli nikaanza kwenda rehab huko sasa, huku nikitumia dawa nilizokuwa napewa. Mwanzo ilikuwa ni ngumu sana, maana mwili ulikuwa unauma mpaka nilikuwa nahisi kuchanganyikiwa. Nikawa napewa hadi dawa za usingizi. Ile wiki ya kwanza, wiki ya pili nikapewa mkaka mmoja vimstaarabu sana, ndo awe sponsor wangu wa kuniongoza sasa katika ratiba zote na kushinda naye akinizungusha kutembea, kuenjoy, ila nitoe kwenye kuwaza madawa na kuhakikisha kwamba sirudi tena huko. Kwa hiyo sponsor wangu yule alikuwa anaitwa Rio. Nilifarijika sana mimi kuwa na Rio. Rio unajua aliniunga hadi gym, tukawa tunaenda wote. Yaani nilikuwa najisikia amani sana. Mwezi ukaisha niko Bennett sana na Rio, kazini siendi na dawa hata sina, hamnazo kabisa. Rio akawa ananipongeza na kunipatia vijizawadi, huku akisema kwamba nikifikisha miezi mitatu niko safi atanipa zawadi kubwa na kunifanyia kipati. Nikasema sawa. Kwa mimi nakumbuka nilirudi kazini kama kawaida, nikawa nacheza huku sinywi pombe wala sivuti chochote. Napata pesa vizuri tu. Kwa hiyo hii pesa safari nikawa naitunza sasa, maana zilikuwa zinaishia kwenye madawa kipindi hiko. Kwa hiyo hii ilikuwa haina matumizi makubwa, kwa hiyo nikawa naitunza. Nilianza kujipenda, japo mwili uligoma kurudi, nilipungua sana, ila ngozi ikarudi kung'aa vizuri. Yaani nilikuwa nina grow safi kabisa. Miezi mitatu ilipita. Huyu sponsor wangu Rio alinitoa out, akaninunulia keki, tukasherehekea na kunywa champagne, kisha tukaenda kwake kucheza game. Katika kucheza cheza game tukajikuta tunapeana mabusu, na vile nilikuwa na upiru wa muda mrefu tangia mpenzi wangu Torin, nikajikuta nimedinyana na huyu sponsor wangu Rio, na tena tulifanya haswa mpaka tulipitwa na usingizi. Ushikudinyana ile mpaka unapitwa na usingizi. Kulipokucha mimi nilikurupuka. Nyie, sikuamini tumefanya kwa kitendo, kwa sababu hairuhusiwi. Ni kama mahusiano ya mgonjwa na daktari. Na pia sikuwa na hisia na Rio za kimapenzi, japo ni mkaka mzuri, anafanya kazi nzuri tu kwenye kampuni kubwa ya simu, tena ni boss, lakini hili hapana. Kwa nilivaa pale nikanyata nikaondoka. Nilipofika nyumbani Helena akaniwahi. Tena aliwahi na kunitania juu. Nilimsimulia lakini nikamwambia na hisia zangu. Helena akaniambia kujichetua mara moja moja sio mbaya dia, ila ni vema uweke wazi hisia zako. Nikasema sawa. Helena akaniambia bwana sikiliza, mimi kuna kitu kizuri nitakwambia mpenzi kesho asubuhi. Nataka tu tukitoka kazini nikupikie kitu kizuri tusherehekee habari njema nitakayoenda kukupa. Nikamwambia sawa mpenzi. Helena akanikumbatia akaniambia my dear, nashukuru sana kwa yote ulionifanyia. Wewe ni ndugu yangu, wewe ndio kila kitu kwangu, wewe ndio furaha ya maisha yangu, nakupenda sana Vienna. Hata kama nikifa leo nitakufa nikiwa nina kumbukumbu nzuri za wema wako. Nikamwambia we Vienna, usiseme mambo ya kufa bana, mimi nitakulinda na tutakufa wote. Akasema amina. Alafu pia dia, leo kuna party kule VIP ya Bulldozer, wametuchagua wachache kwenda kuburudisha huko na mimi nikiwamo. Vienna alipoona hivyo kwanza niliguna, nikamwambia dia, party ya Bulldozer alafu nawe uchaguliwe? Bulldozer si mafia yule na kundi lake la washenzi, na watu wanasema ni majambazi na wanauza madawa, ni watu hatari sana. Tena Bulldozer ndio kiongozi wao wa hayo mambo ya madawa. Sasa bosi anakujua wewe ulivyo mlaini, afu anakutuma kwenye party ya wale majamaa, wakati Bulldozer huwa analazimisha kudinya watu kule kule VIP. Sasa itakuwaje? Helena bwana usiende, watakufanya kitu kibaya. Helena akaniambia no my dear, mimi nina sababu ya kukubali hiyo party, na yote yatakayo kwenda kufanyika huko nitakusimulia kesho. Na pia hii ndio siku yangu ya mwisho kufanya kazi katika kasino, kwa sababu baby tayari ameshaniambia. Helena alivyosema hivyo nikakosa hata point. Nikamwambia bwana, naomba uwe makini Helena, yule Bulldozer sija kakulazimisha kitu chochote. Helena akaniambia sawa. Nikamwambia hivi, lini utanikutanisha na huyo shemeji ambaye mnapendana jamani, muone. Naona kama mambo bulbul. Helena akasema kesho hiyo. Na pia amenipa pete hii hapa. Amesema anataka kunioa. Mimi kuitazama ile pete ni nzuri, pete ya bei. Nikamwambia we Helena, hongera kipenzi changu, mimi nakutakia kila la kheri na furaha. Basi tukiongea mambo mengi mno. Jioni tukajiandaa tukaenda kazini. Mimi nilikuwa napanda kucheza mida ya saa 5 hadi saa 7 za usiku, na party ya Bulldozer ni saa 6 inaanza. Nilikuwa na wasiwasi mno juu ya Helena, hivyo nikafanya show yangu. Muda ulipoisha nikashuka nikaenda kubadili nguo bila hata kuoga, na kisha nikaenda kuchungulia VIP kupitia mlango wa nyuma unaokuwaga uko wazi na unazuiwa na yale mapazia ya shanga yale. Nilichungulia nikamwona Bulldozer kampakata Helena, huku wadada na watu wengine wengine wote walikuwa wametolewa. Amebaki tu Helena, Bulldozer na wakaka wawili ambao nadhani ni mabodyguard wa Bulldozer.
Bulldozer alikuwa anamlambalamba tu Helena shingoni, huku anamminyaminya, yani anampa. Na Helena ukimwangalia sura yake ni kama vile alikuwa anajikaza tu, ila alikuwa hapendi kile anachofanyiwa. Mara Bulldozer akasema, najua kwa nini wewe demu uko hapa kasino. Helena alipoambiwa alishtuka. Bulldozer akasema, najua wewe ni mpelelezi, umetumwa na polisi kunichunguza siku nyingi sana. Sasa leo natuma message kwa hao polisi. Unajua nini tunafanyaga kwa vipele wa polisi Helena? Unajua sisi tunachokifanya? Hii ghafla nikamwona Bulldozer anatoa kisu, akamchoma nacho kwa nguvu Helena kifuani upande wa moyo huu. Nyie nilishtuka. Helena alitoka na damu, alitapatapa, mimi ilibidi nijizibe mdomo, machozi yananitoka. Bulldozer akashindilia kile kisu. Nyie nilipata ujasiri wa kurekodi, nikaanza kurekodi. Mara lile libulldozer likaanza kusema, naona hutaki kufa we malaya. Akamnyonga pale shingo yake. Helena nyie alifariki pale pale. Eti Helena inasemekana leo hii yeye ni spy, mpelelezi. Helena ni polisi. Jamani kweli? Mbona sio kweli? Mimi hapo nilishindwa kuvumilia, nilijikuta natetemeka. Kwanza hata ile simu yenyewe nilidondosha. Nilivyodondosha tu ile simu, Bulldozer akashtuka. Akatazama kule nilipo, nikakutana naye uso kwa uso. Akachomoa kile kisu kwenye mwili wa Helena. Akamtupa Helena hivi pembeni. Akaanza kunifuata mimi huku nilipo. Mungu wangu mtume, nimeisha mimi. Hey, Mungu wangu, Mungu wangu, nyie, nyie, nyie. Nilibaki pale, nilikuwa natetemeka. Kwanza niliogopa. Niliumia. Niliumia. Yaani hisia zote zilikuwa zinamwazia Helena. Nilisali kimoyomoyo, nikasema, Ee Mungu, naomba unisaidie kwenye hili, mimi nitoke salama. Nilisali mno, nikaokota ile simu niliyokuwa nimeiangusha, nikaanza kukimbia. Hapo hiyo ni VIP. VIP iko chini. Yaani VIP imejengwa chini ya ardhi. Achana huku juu, chini yenyewe imechimbiwa kama handaki, chini ndo kuna klabu ya VIP ipo kwa chini. Alafu ni kasino. Alafu pia kwa juu ndo kuna hoteli. Kwa nikawa nakimbia natoka kule VIP. Huyu bulldozer alikuwa anakuja huku anatembea. Huku anasema, unadhani unaweza kunikimbia mimi wewe? Bulldozer ndo anaongea maneno hayo. Ananiambia kwamba wewe unadhani unaweza kunikimbia mimi? Hakuna mtu amewahi kunikimbia hata siku moja. Hivi umeanzaje kunichunguza mimi wewe? Unaleta umbea? Simuona kilichomkuta rafiki yako? Sasa mnaenda kukutana huko peponi. Ushauri wangu simama tu, maana huna pa kukimbilia. Mlango mkubwa kutokea huku shimoni umefungwa kwa amri yangu Vienna. Huna haja kukimbia. Mungu wangu, Mungu wangu. Ui. Anaongea hayo maneno huku ananifuata. Nyinyi nilizidi kuogopa. Kumbe huyu bulldozer ananijua mpaka jina langu. Nyie, niliendelea kukimbia ili mradi nikimbie nitoroke hapa. Bulldozer akasema, umeshuhudia kitu ambacho hukupaswa kuweza kukishuhudia. Umbea wako na udadisi umekuponza. Ona sasa mimi siwezi kukuacha salama Vienna. Na unajua nini? Mimi ni mwindaji. Siku zote napenda mnyama wangu akiwa anakimbia, ndo ananipa mzuka zaidi. Hapo bulldozer anaongea maneno hayo huku ananifuata. Nyie, mimi sikumjali. Nilikimbia kweli kweli nikaufikia mlango. Mlango ulikuwa umefungwa. Kwanza nilisukuma lakini wapi? Nikasema, ee Mungu, ina maana kwamba huu mimi ndo mwisho wangu wa kuishi. Nikiwa niko hapo na shangaa shangaa, nipo hapo mlangoni na bulldozer alikuwa ameshafika, akawa amesimama hivi. Bulldozer sasa ananisema, ananitazama. Mimi niko mlangoni, yuko kama hatua 3-4 hivi, ananitazama tu. Bulldozer akaniambia, sasa Vienna, unataka kwenda wapi? Nikamwambia nataka kutoka niende polisi, nikakushtaki umemua rafiki yangu. Rafiki yangu amekukosea nini? Rafiki yako alikuwa ni mbea wa polisi kiperepere. Alikuwa ni kipere chao. Alitumwa na mapolisi hapa kasino kuja kunichunguza mimi. Kunichunguza mimi pamoja na ishu zangu. Sasa kwa nini aniharibie mipango yangu? Nikamwambia wewe ni jambazi. Na nakwambia bulldozer utaishia jela. Hapo nilipomwambia maneno hayo bulldozer, bulldozer alinirukia. Hata sijui ilikuwaje kwaje, lakini tu nilijikuta kanikamata, alafu akawa anataka kunichoma kile kisu kile, akawa anataka kunichoma nacho mimi. Nyie, Mimi sijui nilifanyaje, lakini niliunyanyua mguu wangu, nilimpiga kwenye yale makende yake, kwenye zile korodani zake, na nilikaza mguu kisawa sawa. Nilivyopiga nilikuwa nimempiga kweli kweli kana napiga mpira. Mbona kile kisu alikiachia? Hapo hapo mtu kaenda chini. Yaani wanaume piga sehemu zote lakini sio kwenye makende yake. Nilipiga kule kule mteke nka. Nikaona mtu kaachia kisu. Mimi hapo nilianza kupiga piga ule mlango kuomba msaada. Nikawa nasema nisaidie, jamani nisaidie, na gonga gonga ule mlango. Bulldozer akawa anajinyanyua pale. Mimi nikaanza kukimbia kurudi nilikokuwa nimetoka kule. Kule ambapo alipokuwa yeye mara ya kwanza alipotenda mauaji yake na Helena. Yeye akawa anakuja mdogo mdogo, sana maumivu. Nikakumbuka wale wakaka wawili sasa ndo wapo kule ambao ni kama mabodyguard wake Bulldozer. Nikasema mimi hapa nafanyaje? Mimi hapa natokaje? Nikatazama huku na huko, nikaona kulikuwa kuna lichuma hivi liko pembeni. Kulikuwa kuna maspika mabovu mabovu makubwa. Yaani kama store fulani hivi. Huko chini kulikuwa kuna chumba kikubwa. Kwa hiyo nilipoingia kwenye kile chumba nikaokota kile chuma ambacho nilikuwa nimekiona. Chuma sio masihara msikilizaji, lilikuwa lichuma haswa. Nikajificha sasa nyuma ya spika moja vibovu bovu lilikuwa liko pale, nikajificha. Sasa libuldoza likawa linapita, linanitafuta. Lilipofika kwenye ile spika, nyie likasimama, likawa limegeuka hivi nilipokuwa mimi. Hata kabla hajageuka vizuri, nyie nilisimama, nilimtandika na lile lichuma. Lakini cha ajabu yeye ni mwanaume, alikwepa. Akakwepa hivi kichwa alikuwa amekinamisha, maana mimi nilimlenga nimbamize nalo kichwani. Alivyoinamisha hivi kichwa nikampiga begani. Bulldozer chini kama mzigo, yani puu kama fuko la simenti. Nyie nilikimbia na lile chuma mpaka mlangoni. Nikaanza kupiga ule mlango. Piga kweli kweli mlango, bomonda. Mpaka mlango kaachia loki zake. Ile mlango unafunguka tu, ile natoka hivi nalia mno. Nikakutana pale na polisi wanne walikuwa wamevalia sare wakiwa na Afande Linus, yule aliyetutoa jela yule, kama mtakuwa mnamkumbuka, aliyetusaidia na kupata hii kazi ya hapa kasino. Nilivyomuona tu nikamkumbatia, nililia sana. Yule Kamanda Linus akaniambia, Vienna, nini shida? Umetoka wapi? Na je, wewe ndio ulikuwa unagonga huu mlango? Nikajibu pale kwa kichwa, kwa sababu hata kuitikia nilikuwa siwezi. Na hapo bado nilikuwa nimemkumbatia huyo Afande Linus. Afande Linus akaniambia, tulia, uko salama sasa. Akaniambia, nini kimetokea? Mbona upo na mshtuko? Mbona upo na majonzi mpaka unatetemeka? Nini shida? Nikamwambia, wamemuua Helena wangu. Wamemchoma kisu. Wamemuua bila hata huruma. Tena mimi nikishuhudia kule VIP. Walitaka kuniona mimi. Jamani, wako chini kule bado, wauaji bado wako chini kule, Bulldozer na wenzake wapo kule chini. Sasa polisi kusikia vile mimi najitetea, ilibidi waingie mbio mbio. Afande Linus pale alianza kutetemeka, akanishika mkono tukaingia naye kule ndani. Lakini tukakuta mwili tu wa Helena uko pale kwenye sofa, ila hapakuwa na mtu hata mmoja. Nilikimbilia ule mwili wa Helena, nilitaka nimshike, lakini Afande Linus akasema, usiushike huo mwili, utaharibu ushahidi. Kweli wale polisi walikuwa wamevalia gloves mikononi mwao, wakaanza kukusanya pale vithibitisho. Niliutazama mwili wa rafiki yangu Helena, nyie sikuamini kama Helena amefariki. Helena ameniacha mimi peke yangu duniani kweli. Nililia mno. Polisi walipigia pale wenzao simu, wakaja pale wakakagua kila kona ile kasino, kuanzia chini kwenye handaki mpaka juu, lakini hawakumuona Bulldozer wala wale watu wake, wala kile kisu kilichotumika kufanya mauaji kwa Helena hawakukiona. Polisi wakaamua kufunga kabisa ile kasino. Hapo mimi nikiwa niko nao sambamba, na ndipo Afande Linus akasema, sasa sikiliza, hili swala haliwezi kupita tu hivi. Bulldozer amekuwa ni mtu wa matukio, hivyo Vienna utakaa chini ya ulinzi wa polisi ili uje uwe kuwa shuhuda kwenye hii kesi, maana tunaifungua hii kesi. Damu ya rafiki yako Helena haiwezi kumwagika bure, lazima tumtendee haki Helena. Nikasema sawa. Hapo huyu Kamanda Linus akaniambia, kwa michezo ya Bulldozer anajua wewe umeona, anajua kabisa umeona kabisa, hivyo atakutafuta ili akuue, ili aweze kufuta ushahidi, hivyo tutaenda kukuficha, ila utakuwa uko chini ya uangalizi wa jeshi la polisi. Nikasema sawa Afande Linus, hakuna tatizo, ila naomba mkikamilisha upelelezi mimi nikamzike rafiki yangu Helena. Akasema sawa, tutamzika tu wote vizuri tu, tutamzika vyema kabisa mpendwa wetu. Nikasema sawa, asante. Kweli bwana, baada ya muda ambulance ilikuja pale.
Wakachukua pale mwili wa Helena wakaondoka nao. Watu walikuwa ni wengi, ikiwemo wakina Sweetie sijui na wakina wengineo tulikuwa tunaofanya nao kazi pale. Walihuzunika sana juu ya kifo cha Helena. Walitaka kujua nini hasa kilichoweza kutokea. Walitaka kuja kunishika hata wanipe pole tu, lakini polisi hawakuruhusu hilo kwa sababu tayari mimi nilikuwa niko hatarini. Hivyo hawakumwamini mtu yeyote yule kuweza kunisogelea. Nikiwa napanda gari ya polisi, nilimwona Bulldozer na wale wakaka wapo miongoni mwa watu ambao wako pale. Afande naye, Afande Linus naye alimuona. Afande Linus akanitazama mimi. Nikasema, afande, muuaji ni yule pale amemuua rafiki yangu. Mkamateni, mnasubiri nini? Sasa hapo cha ajabu ni kwamba Afande Linus akaniambiaje, uthibitisho. Hatuna uthibitisho. Kwa tunataka tu angalau tupate kitu ndipo tutaweza kumkamata. Nikasema uthibitisho si mimi hapa nipo. Uthibitisho si ni mimi. Nyinyi si mko na mimi. Si mko na mimi hapa. Na mimi ndo nasema kabisa kwamba nimethibitisha, nilimuona kwa macho yangu kabisa. Hapo msikilizaji, naongea huku natetemeka. Yaani nilikuwa natetemeka. Maskini ya Mungu, nilisahau hata kama nimerekodi lile tukio kwenye simu. Nilisahau kila kitu. Na hapo ndipo Afande Linus akasema, najua hilo Vienna. Najua hilo, na yule ni panya. Yule ni panya. Tukikosea kidogo tu anatuponyoka. Hivyo pale ni mtego tayari. Acha sasa hivi aone kama vile hakuna mwenye shida naye. Lakini Vienna nakuhakikishia, saa moja baada ya sasa atakuwa mikononi mwa sheria. Nikasema naomba mfanye hivyo, maana yule ni mtu hatari sana. Kila mtu anasema hivyo, na hata polisi huwa hawamfanyi kitu. Anaingia jela anatoka, jamani, naomba mumkamate. Afande Linus akasema za mwizi ni 40 Vienna. Kwa hili hawezi kuchomoka. Nikasema sawa. Kwa tuliondoka pale mpaka kituo cha polisi na kesi ikafunguliwa pale. Nikachukuliwa maelezo na kisha nikaambiwa nitaambiwa kesi mahakamani siku hii. Yani nitaambiwa tu kesi mahakamani ni lini. Nikasema sawa. Kwa tulikaa muda pale kituoni, mara simu ya Linus ikaita, Linus akapokea. Sijui aliongea nini na huyo mtu alompigia. Nikaona tu Linus anasema safi sana, safi sana. Safari hii tumempata kwenye 18. Atalipa kila ovu alilolifanya katika maisha yake huyo mjambazi. Linus alipomaliza kuongea hivyo, huyo afande Linus akakata ile simu. Akaniambia hivi, Vienna, Bulldozer amekamatwa tayari na alikuwa anatoroka na wenzake. Hivyo muda huu wanamleta hapa kituoni. Nyie, unajua mpaka nilishusha pumzi nikasema afadhali. Nasubiri hiyo siku ya mahakamani nikaongea ukweli wote. Mimi nimeona, lazima niongee ukweli wote ili hata rafiki yangu Helena apumzike kwa amani, lazima nimtetee. Kweli bwana, baada ya muda afande Linus aliitwa pale na akaambiwa kwamba Bulldozer ameshafikishwa tayari kituoni. Mimi nikaomba na mimi pia nikajionee. Afande Linus akaniambia okay, twende. Na kweli nilimuona bwana. Nilimuona na alikuwa hana hata wasiwasi. Ndio kwanza alikuwa anacheka tu kwa dharau sana tu. Huku akawa ananitazama mimi tena kwa kitisho, yani kama vile ananiambia hivi, ama zako Vienna ama zangu. Yaani Bulldozer nilivyokuwa namtazama hivi na yeye akinitazama, ni unajua ile jicho la mtu ambaye anakutazama ni kwamba wewe nitakukamata. Mimi hata sikujali, japokuwa na mimi pia hofu iliniingia, lakini sikujali kwa muda huo. Nye. Muda huo Bulldozer aliambiwa atoe mkanda sijui nini, abadili badili pale vitu, na akafanya hivyo kwa kiburi. Mimi nikaomba niondoke, maana nilikuwa napata hasira kumuona, kusema ule kweli, natamani hata kumkaba na mimi nimuue. Nilisindikizwa na polisi mpaka nyumbani. Wengine wakaondoka, nikabaki pale na Afande Linus, na ndipo nikamkuta sponsor wangu Rio, naye pale yuko pale pale nyumbani kwa nje alikuwa amekaa, alikuwa ananisubiri, kumbe maskini ya Mungu. Nilivyomuona nilimkumbatia. Nilimkumbatia huyu sponsor wangu Rio na nikamwambia kwamba Helena ameniacha. Huyu sponsor wangu Rio akasema nimesikia hiyo taarifa na ndio maana niko hapa Vienna. Kwa tukaingia ndani, akaniuliza nini kilitokea, nikamwambia kila kitu. Yaani nilimsimulia kila kitu huyu sponsor wangu. Everything nilimweka wazi. Sponsor akaniambia pole sana. Unajua muda mchache kabla naona hajaingia kazini alinipigia. Nikasema akasemaje, alikuwa anasemaje? Rafiki yako aliponipigia simu alianza kwa kunisalimia na kisha akasema, Rio, nashukuru sana kwa kuwepo maishani mwa marafiki yangu, yani wewe, katika nyakati zako zote ngumu ambazo ulizokuwa gizani. Kwa hiyo rafiki yako Helena alinipigia kama kunishukuru kwa yale yote ambayo nimeyafanya kwenye maisha yako.
Na mimi nilimjibu ya kwamba asijali, tuko pamoja. Na nilipomjibu hivyo, rafiki yako Helena aliniambia kwamba alinisisitiza tu kwamba nisikuache Vienna hata siku moja. Niendelee kukushika mkono kwa sababu wewe huna ndugu zaidi ya yule dada yako Viola ambaye ana kinyongo cha ndani juu yako. Alinieleza hivyo na akasema kwamba wewe ndo rafiki yake pekee, wewe ndo ndugu yake pekee. Kwa aliniomba sana nikuangalie na kiufupi ni kama vile alikuwa ananikabidhi mimi kwako. Ni kama vile yani wewe ni kama mama ambaye anamwacha mtoto kwa jirani. Alikuwa akiongea maneno mengi ambayo yalikuwa yananihimiza kwamba nisikuache peke yako, kwamba nihakikishe nafanya kila kitu kwa ajili yako. Na alivyosema hivyo, mimi nilimuuliza kwa nini anatoa uhusia huo, kwa nini alikuwa anaongea maneno hayo mengi ya kunikabidhi wewe kwenye kunikabidhi wewe yani. Yaani kama vile yeye alikuwa ananiaga. Kwa mimi nikamuuliza kwamba vipi Helena, unataka kuondoka kumwacha rafiki yako? Lakini nilipomuuliza hilo swali Helena alikataa, akasema hapana. Ila tu aliniambia kwamba yeye Helena anatarajia kuolewa. Kwa akasema endapo ataolewa atakuacha wewe peke yako. Hivyo yale maneno ya kuniambia kwamba mimi niweke nguvu zangu kubwa kwako, akiamini kabisa ya kwamba hata kama yakiolewa basi atakuwa amekuacha wewe kwenye mikono salama. Kwa hiyo aliongea mengi sana. Lakini pia hakuacha kuniambia kwamba nikwambie kuwa nakupenda sana. Kwa hiyo sasa sikujua kama mwisho wa siku Helena yatakuja kumtokea kama haya iliweza kumtokea. Na mimi nilimwambia Helena kwa maneno yako unaoniambia unanitisha. Lakini Helena alicheka sana na akaniambia nisijali. Na kauli yake ya mwisho Helena alioniambia ni kwamba tutaonana Mungu akipenda. Na hapo ndipo alipoweza kunikatia simu. Hey, Mungu wangu. Nyie, haya maneno nilikuwa naongea Rio nilikuwa simwamini yani. Aliweka mpaka ile rekodi ya sauti ya Helena akiongea hayo maneno. Na Helena kweli alikuwa anasikika akiongea kwa uchungu mno. Na alikuwa anamaanisha kwa kila neno alilokuwa analizungumza. Yaani ni kama vile Helena alijua kwamba anakwenda kufariki. Yaani kama vile alikuwa ananiaga. Jamani, kumbe pia Helena alikuwa ni mjamzito huyu rafiki yangu mimi jamani, na hakuniambia. Nililia mno. Nililia mno mpaka nikawa kama vile nimekauka. Helena ndo alikuwa fimbo yangu ya kushikilia kila pale ambapo nilipokuwa najihisi kukosa nguvu. Helena alikuwa ni mtu wangu wa kulia kila nikiwa nina huzuni. Helena ndiye alikuwa faraja na furaha yangu. Tumepitia mengi mno. Leo hii kawafuata wazazi wake, kaniacha na mtoto wake tumboni. Mungu wangu, kwa nini unaruhusu nielezwe hivi? Mungu wangu jamani. Nye nililia sana. Nakumbuka Rio, huyu sponsor wangu alinibembeleza mno, lakini sikubembelezeka. Nilihisi kama vile dunia imenikalia kichwani. Yaani nilikuwa naona kama vile dunia nzito nashindwa hata kupumua. Naishije mimi bila ya Helena? Kiukweli nililia sana mpaka aliitwa dokta kuja kunichoma sindano na ndo nikalala. Siku ya pili niliamka, afande yupo, lakini pia sponsor yangu Rio yupo. Nilienda kununua nguo za kumvesha Helena kwa pesa yangu. Nilichagua nguo ya gharama aliyokuwa anaipenda na kuitamani. Nilitumia pesa yangu yote kununua kila kitu mpaka jeneza la Helena wangu. Kwa nilibaki mtupu, na ndipo nikatumiwa pesa ya rambirambi na wafanyakazi wenzangu na bosi wa kasino yule. Niliulizia kaburi, afande Linus pamoja na sponsor Rio wakasema kwamba ameshaanza kushughulikia mambo ya kaburi. Nikasema hapana, inatakiwa mimi ndo nifanye kila kitu. Wakasema na sisi pia, Helena alikuwa ni mtu wetu. Hapo kamanda Linus akasema tena mimi Linus ndo niliwapeleka pale kwenye ile kasino. Ebu Acheni na mimi nifanye kidogo walau kitu kwa sababu yake. Nikasema sawa, asanteni. Kwa kweli mara baada ya siku 3 uchunguzi wa polisi uliweza kukamilika. Kweli rafiki yangu alikuwa ni mjamzito wa miezi 2, alisafishwa vizuri, nikaenda kumwogesha pale hospitalini huku nikiwa nina huzuni. Helena wangu mimi, nyie, nililaumu hii dunia na maisha, nililaumu pia na maisha pia tulikuwa tunaishi. Nilimaliza pale nikamvalisha vizuri, sikutaka msaada, nilijikaza sana kama alivyokuwa ananiambia nisilie. Nilimaliza pale nikasaidiwa kuweza kumweka kwenye jeneza, kisha sponsor wangu Rio, ilibidi wamuombe mchungaji, tukaenda naye makaburini. Hivyo tulikuwa tuko tu kama watano. Msiba wetu hakuwa na watu wengi. Mimi, Rio, Kamanda Linus yule, mchungaji na polisi wawili. Tulifika makaburini nikakuta kaburi limejengewa kabisa. Nikasema nawashukuru sana, rafiki yangu anaenda kupumzika pazuri. Nilifarijika kusema ule kweli, na mchungaji alifanya pale ibada. Polisi wakaingiza jeneza kaburini na nikaambiwa niweke udongo, nikaweka hapo hapo. Na ndipo sasa nilipojikuta nimeshindwa kuvumilia wakati natia ule udongo. Tena nilijikuta nalia vibaya mno. Nikasema Helena, nimefeli tena kukulinda wewe kama nilivyofeli kwa Steve. Lakini ulisema tutakufa wote, mbona umeondoka peke yako tena kikatili hivyo? Najisikia baridi Helena wangu. Mwili wangu siusikii. Sijisikii chochote. Umeondoka kweli Helena. Kwa muda huu nipo hapo makaburini, nilikuwa nalia mno mpaka niliishiwa nguvu. Na ndipo Kamanda Linus aliweka udongo, sponsor naye akafanya hivyo. Lakini wakawa wamenishikilia mimi. Tulipomaliza wakafunika pale na msalaba uliwekwa pale wenye jina la rafiki yangu mpendwa Helena. Helena alikuwa tayari sasa ndio ameshapumzika kwenye makazi yake milele. Sasa ile tuanze kuondoka pale makaburini. Nyie kilitokea kizaazaa pale makaburini. Hey. Kwanza hakuna aliyetegemea. Hakuna aliyetegemea. Kilitokea kizaazaa cha ajabu nyinyi, hata nashindwa hata niwasimuliaje. Haya, msikilizaji, kizaazaa gani hiko kilichotokea kwenye hayo makaburi ambapo Helena nani huyu Vienna alikuwa anampumzisha rafiki yake Helena, lakini cha ajabu ni kwamba wakati tayari wameshamaliza mazishi, wameshafukia udongo na wamechomeka ule msalaba, waondoke sasa hapo makaburini, kikatokea kitu cha kustajabisha ambapo hakuna mtu aliyetegemea kama iko kitu kingeweza kutokea. Hivyo msikilizaji, tukutane katika sehemu ya 4 tupate kuona Vienna akiendelea kutusimulia huu mkasa wake mtamu wa kuitwa Dangerous Twins. Mimi langu jina naitwa Ankojay Simulizi. Asante na kwaheri.